Karibu Ndiba TV.
Wasanii wana mambo mengi, linapokuja swala la support huwezi ukamshauri mtu fanya hivi, msupport fulani. Juzi tumeona, niliona by the way, lakini sikujua imeishia vipi, na nadhani labda ubizi au mambo mengi, sijui ndo mambo gani hivyo. Uliona kulikuwa kuna kitu ambacho ulikuwa unataka ukifanye, sijui kama ulishakifanya au vipi. Na kwenye support ulizungumzia kwamba Alikiba humlazimisha kuposti afanye nini kwenye biashara yako ya chakula, lakini tuliona aliposti lile tangazo.
Ndio.
Sikumbuki ilikuwa inafanyikia ni Kahama, Arusha, Dodoma, sijui ni wapi, lakini lilifanyika. Natamani kujua limeishia vipi, lakini pia support ya Alikiba inaendeleaje kwenye biashara yako?
Jikoni Festival unaongelea, si ndio? Jikoni Festival ilikuwa ni festival ambayo iliandaliwa na watu wengine kabisa, na wakasema kwa sababu wewe unapika na si kwamba unapika tu, unapika vizuri, huna mpinzani, tungependa ujoin kwenye hii Jikoni Festival. Nikaongea na Ali, nikamwambia Ali bwana, mimi kuna kitu kinahitaji support. Ali ni support, though Ali ni mtu ambaye anahitaji umpushi sana. Sasa inafikia kipindi mtu ukimpushi unaona kama unajishtukia, unaona namsumbua, lakini yani ndio yuko hivyo. Kwa hiyo unavyompush anakuja anafanya. Ni tofauti na sisi, unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ndio nilichagua niwe fani wa Ali. Sio kwamba Ali ni fani wangu mimi. Sio kwamba Ali lazima anisupport. Sema tu ile kiubinadamu, hata yeye mwenyewe akikaa chini anatakiwa afikirie kwamba huyu mtu amejitoa sana au anajitoa sana kwa ajili yangu. Kwa hiyo let me support her. Kwa ndio hivyo.
Yeah, okay. Umemwona Morgan yule?
Nimemwona Rose Ndauka.
Ndio maana kidogo kama
Alafu kanichokoza, unajua yule mchokozi akui.
yeah, okay. Lakini pia ukizungumzia hilo Jikoni Festival iliendaje?
Ilienda vizuri though ilikuwa ni ya kwanza, kwa mara ya kwanza wao kufanya hivyo, lakini ilienda vizuri, wamejitahidi.
Na tutegemee nini kingine baada ya hiki?
Tegemeeni uzinduzi wa ofisi yangu Dodoma, Mungu akipenda, kama itaenda sawa ni tarehe 8. Ya nafungua ofisi kubwa mno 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 mno. Nikisema kubwa mno yani inamaanisha kwa sababu kama ambao kuna ambao wameshawahi kunifuatilia kwenye Instagram yangu wataona ukubwa wa ofisi mara nyingi tangu inajengwa niko Dodoma. Kwa hiyo Mungu akipenda kila kitu kikienda sawa, mimi tarehe 8 nafungua Dodoma.
Okay, umesema umeona ukubwa wa ofisi tangu inajengwa. That mean ya kwamba ni kitu chako hicho, ya kwamba sio ya kukodi, sijui ni nini nini.
Yes. Hapana, kwenye biashara kuna vitu vingi. Kuna kukopa, kuna share, kuna nini. Lakini kwenye ile ofisi mimi niko na mwenzangu na nisingependa nimtaje, na tumegawanyika. Unajua mimi huwa sipendi kuuza vinywaji vyenye vilevi. Yaani hata ikitokea ujue labda ni mtu ndo amekuja kufungua kupitia kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo tukagawana, yeye asimame upande wa vinywaji, mimi nisimame upande wa chakula. Kwa sababu mtu atakuja kula atatamani kunywa. Lakini sasa mimi sitaki ile kumuuzia mimi. Unaelewa? Kwa hiyo yani.